Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Karibu mpenzi mtazamaji wa BM Online Television katika kipindi cha Sikio Langu na kukaribisha katika studio zetu, na leo ndani ya studio tunaye kaka yetu mpendwa kabisa ALPHACXAD Robert. Kaka yangu, habari ya leo?
Naam. Namshukuru Mungu niko safi.
Majina yako kamili, pengine Watanzania wanahitaji kukufahamu.
Majina yangu kamili naitwa ALPHACXAD Robert Paulo.
Au ni mzaliwa wa wapi?
Asili yangu ni mtu wa Ukerewe.
Mtu wa Ukerewe,
Na ila kwa sasa kulingana na shughuli za hapa na pale, makazi yangu naishi Meko Nundu.
Meko Nundu.
Naam.
Kwa hiyo Mkelewe, Kelewe kubwa bana, labda pengine kabila gani vile?
Kabila langu tumechanganyikana, baba ni Msukuma, mama Mjita.
Kwa hiyo wewe ni chotara.
Mimi ni chotara wa makabila.
Asante sana. Basi pengine ujio wako katika studio zetu za hapa BM Online Television na katika kipindi cha Sikio Langu ni upi hasa?
Naam. Nimekuja hapa katika hii studio kwanza kuweka wazi kwamba mimi ALPHACXAD Robert kwanza ni asiyeona, na katika huyo asiyeona kwangu nimepata mke ambaye ameamua kunipenda na hali yangu. Kwa maana hiyo nataka jamii pia ijue kwamba watu wenye ulemavu wasijikae nyumbani ama wasiogope kuzungumza ukweli ama kumwambia mtu uhalisia wake. Kwa maana hiyo mimi leo nataka jamii ijue kwamba hata asiyeona na haki ya kupenda na kupendwa.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia wewe ni mlemavu wa macho, si ndio?
Naam. Naam.
Okay, lakini kabla ya kufika huko, pengine unaweza kutupitisha kwenye historia yako, kipi hasa kilichopelekea ukaweza kuwa katika hali hiyo? Labda ulizaliwa nayo au kuna sababu ambayo iliweza kutokea katika maisha yako mpaka wewe kukukuta leo hivi?
Alpha nilizaliwa nikiwa naona, nilipofikisha umri wa miaka 11 nimelala asubuhi nikaamka sioni.
Ndio, ndio.
Ilikuwa Ijumaa, nikachukulia kwamba ni macho ya kawaida ambayo kila mtu anaweza akaugua. Basi nikawa natumia hizi dawa za sikio na jicho, nikawa natumia hiyo.
Tuwaweke Watanzania hapa vizuri.
Naam.
Umelala usiku ukiwa unaona, si ndio?
Ndio. Naam, ndio.
Lakini baada ya kuamka asubuhi ukajikuta hauoni, si ndio?
Ndio, ndio.
Na kicho kipindi ulikuwa una miaka 11.
Naam.
Pengine ni kipi hasa kilichotokea pale mpaka wewe kuona na kujikuta asubuhi unaamka hauoni? Kipi hasa kilichotokea?
Kwa kifupi tulijaribu kufuatilia hospitalini, tatizo halikuonekana. Kwa hiyo labda tu niendelee kusema kwamba baada ya kuwa nimeamka sioni, nilitumia zile dawa ambazo nilikuwa nimeshataja, sikio na jicho, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ikabidi niende hospitali kuangalia tatizo ni nini. Kapima madaktari, pressure hakuna, kapima trachoma hakuna, kapima uti wa mgongo kushtuka hakuna. Kwa maana hiyo mpaka dakika hii sijui tatizo ni nini, lakini kwa kifupi sioni.
Kwa kifupi hauoni.
Naam.
Labda pengine tunapoendelea kuzungumza na wewe katika kipindi cha Sikio Langu, labda pengine Mtanzania na pengine anaweza akaona labda hali ulionayo akahisi labda pengine ni usanii tu. Hebu unaweza ukatoa hiyo miwani labda Watanzania waweze kuona.
Pana shaka macho yapo.
Ndio.
Macho yapo, sema hayaoni.
Hayaoni.
Naam.
Okay, kwa ninavyokutizama ni kweli macho yana shida. Okay, unaweza ukavaa tu. Sasa
Naam.
ulivyoamka asubuhi ukajikuta kwamba huoni, pengine nafsini mwako ulijisikia vipi? Ni hatua gani mlioweza kuichukua?
Baada ya kuamka sioni, kwanza sikuamini kilichonitokea. Ilikuwa kama ndoto, nikawa nafikiria hivi kweli leo ndo nimeacha kuona. Wakati huo nilikuwa darasa la 3. Sasa nikamwambia baba leo siendi shule maana macho hayaoni, naye hakuamini. Kwa kweli ilinichukua muda sana kuzoea hiyo hali, almost miaka kama 4 hivi ndo nikawa nimezoea kweli leo nimekuwa kipofu basi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimekubali hali. Lakini kwa mfano mtu yeyote ambaye amezaliwa akiwa ni mzima, tuchukulie kwa mfano ndugu mtangazaji, ikitokea hata kidole kimoja kimekatika kwenye mkono wako, kuja ukazoea ile hali sio rahisi, itakuchukua muda mrefu. Kwa hiyo na mimi niliumia sana yani.
Asante. Kwa uliumia sana. Vipi sasa upande wa wazazi walilichukulia vipi hili swala, kwa sababu limekukuta ukiwa na umri wa miaka 11, lakini Pale wazazi labda waliongea vipi? Labda pengine hawakuweza kuamini tukio hilo, lakini iliwachukua muda gani mpaka kuweza kuamini kwamba tayari mtoto wetu sasa hali hii ndio atakayoishi nayo?
Kikubwa mimi mwenyewe ndo niliwatia moyo baada ya kuwa nimezoea hali. Kiujumla waliumia kwa sababu ni kitu ambacho hawakukitegemea. Ila mimi kulingana na nilivyokuwa nikikaa nasikiliza mawazo ya kila mtu na nini, kafikia hatua nikakubali hali. Baada ya kuwa nimekubali hali, ikabidi nao basi niwajenge kwamba inabidi tu mkubaliane na hali, kijana wenu nimekuwa hivi. Baadaye basi wakawa wamesikia kuna shule pale Misungwi Mitindo, wakawa wamenipeleka nikaenda kuanza elimu yangu ya darasa la kwanza.
Kwa hiyo wewe ulisoma elimu ya msingi katika shule ya Mitindo, eh?
Naam, shule ya msingi Mitindo iko pale Misungwi.
Ndio.
Baadaye nikawa nimefaulu kwenda Shinyanga Sekondari iko kule Mwadui Maganzo. Advance pia nikasoma Mpwapwa Sekondari HKL.
Na kule ulikuwa unasoma vipi? Pengine hizo shule zote umezitaja ni za watu wasio, ni walemavu wa macho au?
Hapana, hizi shule zinachukua watu wote. Labda naweza nikakupa mfano. Hapa tuko Mwanza, mkoa wa Mwanza, huyu John Mongella akasoma na watu kama sisi advance.
Ndio.
Kwa hiyo ni shule maalum, kwa kifupi zinaitwa shule maalum. Kwa hiyo tunakuwa ni watu tofauti. Mfano darasa la kwanza na la pili tunakuwa ni sisi tusioona peke yetu. Pia tunapofika darasa la tatu tunachanganywa na wengine wanaona kawaida. Kwa hiyo akija mwalimu kufundisha kile ambacho amekiandika ubaoni kinakuwa tayari kimesha translatiwa kwenye maandishi yetu. Kwa hiyo mimi nakuwa napapasa.
Asante, umesema kwamba umesoma advance na mkuu wa mkoa John Mongella.
Na nimetoa mfano, yeye sijasoma naye, lakini naye ni miongoni mwa watu ambao wamesoma na watu kama sisi.
Yeah. Ndio. Aha, yani shule uliosoma pia naye alipita pale advance.
Naam, naam.
Asante. Sasa pengine labda sasa wito wako ni upi sasa kwa serikali kuja kwako? Pengine labda una changamoto zozote unazokutana nazo huku katika hali sasa ya maisha?
Changamoto ni nyingi, manake baada ya mimi kuwa nimefika nahitaji sasa kwenda chuo kikuu, mzee wangu kidogo alikutana na misukosuko, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikumbwa na hili panga la vyeti feki.
Ndio.
Kwa maana hiyo mimi sikuweza kuendelea na elimu ya juu, nikawa nimekata tamaa. Kwa sasa tuseme tu napigana na maisha, ni mfanyabiashara ndogo, ni mtu kwa kifupi ni mjasiriamali. Labda tu ombi langu kwa serikali, naamini kuna Watanzania wanaonisikia, sio serikali tu, maanake ninaposema serikali ni watu wote kwa ujumla, hata mimi mwenyewe ni serikali. Basi Mtanzania mwenzangu ulipo, hata kama ni rais mwenyewe anaangalia kipindi hiki, ombi langu kubwa kwenu, nahitaji nifadhiliwe, niwe na mashine ya kusaga na kukoboa. Hiyo ninaweza kuimudu, ndio ombi langu kubwa.
Kwa hiyo ombi lako kubwa kwa Bwana ALPHACXAD Robert anaiomba serikali, lakini pia Watanzania wote ambao tuna mapenzi mema tuweze kumsaidia mashine ya kukoboa na kusaga.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ikipatikana tu wewe mambo biebie.
Yaani mambo yatakuwa safi.
Asante. Sasa bwana, nimesikia lakini kama sio kusikia, pengine labda nikuulize swali hili. Mpaka sasa umri wako labda ulionao ni miaka mingapi?
Miaka 29.
Una miaka 29.
Naam.
La,
Ni muda kidogo toka nimepofuka, ni muda kidogo.
ndio. Sasa tayari una miaka 29, lakini sasa niliona katika kupita kakutana bwana ALPHACXAD tayari anataka kupata jiko mzee. Ni hiyo taarifa ni ukweli?
Ya ni uhakika na nahitaji kweli kubariki ndoa kwa sababu tayari naishi na mke, lakini nataka kwenda kuhalalisha kana kwamba jamii ijue kweli huyu ni mke wangu halali.
Ndio.
Kwa hiyo nabariki ndoa tarehe 12 siku ya Jumamosi wiki inayofuata, wiki hii tulionayo.
Ndio. Wiki hii tulionayo. Pengine labda sasa bwana ALPHACXAD, swali langu la msingi, binti uliyeweza kukutana naye sasa ambaye sasa muda si mrefu anaelekea kuwa mke wako au Mwenyezi Mungu akipanga mnakwenda kufunga pingu za maisha, si ndio?
Naam. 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 Naam.
Ulikutana naye katika mazingira yapi katika hali ulionayo?
Huyu binti nimempata nikiwa na hii hali ya kutoona.
Labda mlikutana wapi?
Ni story ndefu kidogo.
Story ndefu kidogo. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sikio Langu, je, unatamani kuelewa Bwana ALPHACXAD Robert kupitia hali hii alionayo?
Labda
Ametuambia leo muda si mchache, tarehe 12 anakwenda kukamilisha pingu za maisha. Unatamani kumuona huyo mrembo wake ambaye yeye ameweza kumkubali Bwana ALPHACXAD Robert katika hali alionayo? Tafadhali endelea kufuatilia kipindi chetu, muda si mrefu tutakwenda kukutanisha naye mrembo wake ALPHACXAD Robert, ambao tutapata histori nzuri. Sasa dada huyu ameweza kukubali hali halisi ya mheshimiwa kaka yetu, lakini ameweza kukubali maisha na Na ameweza kukubali kuishi naye. Usiondoke mbele ya kipindi chako.